Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando, sasa ulize swali lako.
Uzoefu unaonyesha kila zinapotokea kampeni za uchaguzi, jeshi la polisi hutumika kama taasisi ya chama tawala, hivyo husababisha ulinzi na usalama hasa upinzani kutoweka mikononi mwa polisi. Je, serikali haioni kwamba inalitumia jeshi la polisi kwa lengo la kudhoofisha upinzani na kurahisisha kukipatia ushindi chama chake cha CCM? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando kama Spika. Jeshi la Polisi linafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi kwa maana ya PGO ambazo zinatoa mwongozo kwa shughuli za askari. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ifahamike kwamba Jeshi la Polisi lipo kwa ajili ya ulinzi wa raia na mali zao na si kwa ajili ya chama fulani cha siasa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anasema. Ni jeshi linalowatumikia Watanzania wote pasipo kujali vyama vyao, kabila zao, dini zao ama rangi zao. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ikitokea askari wamekiuka taratibu za kiutendaji, tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kinidhamu dhidi ya wale ambao wizara yangu inapopata malalamiko rasmi kupitia dawati la malalamiko.
Mheshimiwa Othman Omar Haji, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, baada ya majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri na majibu mawili ya nyongeza madogo tu, masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya tarehe 20 Machi 2016 ambapo vyombo vya dola vilikamilisha zoezi la kusimamia zoezi la uchaguzi wa Zanzibar ambao iliika madarakani serikali haramu inaongozwa na Dr. Mohamed Ali Shein, jambo ambalo wakati huo palitokea tuhuma dhidi ya wafuasi wa CUF kwamba wanapita wakiharibu mali za wafuasi wa CCM, shutuma ambazo ziliwapelekea wafuasi wa CUF kukamatwa, kupigwa,
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
kuwekwa mahabusu. Mheshimiwa Spika, sambamba na Mheshimiwa Spika,
Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa, naomba ukae tafadhali.
sambamba na matokeo hayo,
Mheshimiwa Omar, naomba ulize swali maana umeshazungumza kidogo. Naomba ulize swali lako.
sambamba na matokeo hayo ambayo yalitokea katika kisiwa cha Pemba, katika kisiwa cha Unguja, maeneo ya Tumbatu, kulitokea nyumba za wafuasi wa CUF.
Naomba ulize swali mheshimiwa, uliza swali.
Najenga hoja.
Umejenga kwa muda mrefu sasa, ulitakiwa huo umejitayarisha tangu mwanzo.
Nyumba za wafuasi wa CUF, nyumba za wafuasi wa CUF kuchoma moto na wafuasi wa CCM.
Uliza swali.
Kwa kuthibitisha majibu ya Mheshimiwa Waziri, je, kwa nini wafuasi hawa ambao walishutumiwa na CUF kule kisiwa cha Tumbatu, kwa nini mpaka leo hawajatiwa ndani, hawajakamatwa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, inapotokea wapinzani wanataka kufanya mikutano, sisi jeshi la polisi wanasema wana taarifa za kiintelijensia kwamba hakuna usalama, lakini pale CCM wanapofanya mikutano yao jeshi la polisi linakusanyika mote nchi nzima likailinda mikutano hiyo.
Kuhusu utaratibu.
Je, Mheshimiwa Spika,
Kuhusu utaratibu.
kwa nini jeshi la polisi linailinda mikutano ya CCM lakini
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Omar, Mheshimiwa Omar,
pale ambapo upinzani wanafanya mikutano hawataki kuilinda mikutano hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Othman Haji Omar, mbunge wa Gando kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninataka nimthibitishie pamoja na waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein ni halali ambayo imechaguliwa na wananchi kupitia uchaguzi mkuu halali. Leo Mheshimiwa Spika, kwanza nakuomba kauli kama hizi katika bunge lako tukufu ambazo zinapotosha umma, lakini sio tu kupotosha na kudhalilisha serikali halali na maamuzi sahihi ya wananchi ziendelee kupingwa. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, anauliza swali kwamba baada ya uchaguzi kuna wafuasi wa CUF ambao walishutumiwa kwa tuhuma mbalimbali ambao walikamatwa, na akatolea mfano wa kisiwa cha Tumbatu kwamba kuna wafuasi ambao hawakuchukuliwa hatua, nadhani alikusudia wa vyama vingine. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimjibu Mheshimiwa mbunge wa Gando kama ifuatavyo. Ni kweli baada ya uchaguzi mkuu baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo chama chake, viongozi walijitokeza kuhamasisha wananchi kufanya mambo ambayo yanakiuka sheria za nchi yetu. Kuna matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza ikiwemo kuchomwa moto kwa nyumba, kuchoma mashamba, kurusha mabomu, ikiwemo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwemo nyumba ya kamishna mkuu wa polisi wa Zanzibar ambayo kwa uchunguzi uliofanyika mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu ambao wamekamatwa na kuhusika na urushaji bomu katika nyumba ya kamishna ni viongozi waandamizi wa chama cha CUF. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi imeshakamilisha uchunguzi wake. Swala liko kwa DPP na linahitajika kupelekwa mahakamani ili hatua za sheria zichukuliwe. Kwa hiyo mimi nataka kusema ni kwamba watu hawa ambao wamefanya matukio ya ukiukaji wa sheria wako wengi. Mpaka sasa hivi zaidi ya watu 24 wameshapelekwa katika vyombo vya sheria na wengine wapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Kwa hiyo si sahihi kwamba jeshi la polisi linafumbia macho uvunjifu wa sheria, iwe Tumbatu, iwe Pemba, iwe Unguja, iwe sehemu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yote ambaye anakiuka sheria za nchi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lake la pili linahusisha kuhusiana na hoja ya kwamba mikutano ya CCM inaruhusiwa na polisi, lakini mikutano ya CUF hairuhusiwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuthibitishie pamoja na wabunge na wananchi wote kwa jumla kwamba hakuna ubaguzi kama nilivyojibu katika swali langu la msingi katika kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, halibagui chama cha siasa. Na tunapozungumza sasa hivi mikutano ya hadhara imezuiliwa kwa vyama vyote ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Hakuna sehemu yote ambayo Chama cha Mapinduzi kinaruhusu mikutano ya hadhara zaidi ya waheshimiwa wabunge waliochaguliwa katika majimbo yao. Mikutano ya ndani inaruhusiwa kwa vyama vyote na haijawahi kuzuiliwa kwa chama chochote. Na muombe Mheshimiwa mbunge kama ana uthibitisho wa mikutano halali ya vyama ya chama chake ambayo imezuiliwa, basi atuletee taarifa ili tufuatilie na tuweze kuchukua hatua stahiki.
Mheshimiwa Martha Umbulla, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi jeshi la polisi linapohitajika kuwahi kwenye matukio ya kuwalinda wananchi na raia na mali zao, wanapata shida sana ya kuwahi kwenye matukio hayo kutokana na matatizo walio nayo kwenye magari yao. Magari mengi yanakosa matairi na mafuta na ni mabovu. Na tatizo hilo ni karibia nchi nzima, lakini mimi nazungumzia katika mkoa wangu wa Manyara. Je, serikali ina mpango gani mahususi kabisa ya kuhakikisha kwamba magari ya jeshi la polisi yanakuwa na bidhaa hizo muhimu ili kuhakikisha kwamba ulinzi wa raia na mali zao zinakuwa za uhakika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Martha Umbulla, viti maalum kwa Manyara. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba tuna changamoto ya upungufu wa vitendea kazi pamoja kwa ujumla katika jeshi letu la polisi, na hii inatokana na ufinyu wa bajeti tulionao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajitahidi na katika bajeti ya mwaka huu kuongeza fedha kwa ajili ya matumizi kwa jeshi la polisi ili tuweze kukidhi mahitaji hayo si tu kwa mkoa wa Manyara lakini kwa nchi nzima kwa ujumla wake.